Wote waliosoma Qur'ani ninyi mmeshinda, nyinyi ni washindi. Tutakwenda kutaja nafasi za juu. Tutaanza nafasi ya tatu, ya pili na ya kwanza, lakini baada ya hapo tutataja nafasi ya nne mpaka ya 10. Mtu wa kwanza kwa upande wa juzuu moja aliyeshika nafasi ya tatu ni Shadia Rajab. Huyu kapata jumla ya alama 83. Huyu ni ameshika nafasi ya tatu, Bishadia Rajab, jumla ya alama 83. Takbir! Na huku amepokea jumla ya 80 hajataja, amepata shilingi 15,000 na tano na juzuu moja. Nafasi ya pili anaitwa Naswaha Kudra, jumla ya alama 84. Naswaha Kudra, tuombe mwache njia hapo ili wapite haraka. Huyu kapata jumla ya alama 84, imetofautiana alama moja. Kapata shilingi ngapi? Jumla kapata kitita cha shilingi 25,000. Takbir! 20,000. Inshallah. Aliyeshika nafasi ya kwanza kiongozi anaitwa Salha Adam. Takbir! Huyu ni Salha Adam ndio kaongoza, anapata jumla ya shilingi 25,000. Huyu nafasi ya pili kapata shilingi 20,000. Salha Adam, jumla ya alama 92. Hayupo. Jumla ya alama 92. Inshallah. Takbir! Hawa jumla ya alama ni 92, kapata thamani ya shilingi 25,000. Aliyeshika nafasi ya nne katika kundi hili ni Tausi Hussein. Tausi Hussein, changamka. Huyu kashika nafasi ya nne, jumla ya alama 79. Anafuata Hajira Salim nafasi ya tano, huyu kapata jumla ya alama 75. Hajira Salim. Anayefuata ni Mudathir Yahya. Mudathir Adam. Anayefuata ni Ashura. Anayefuata ni Ali Salom, jumla alama 64. Anayefuata ni Abdul Karim Rajab. Anayefuata nafasi ya 10 anaitwa Muzamil Kudra, jumla ya alama 61. Takbir! Naam. Naam. Kuna Shakira, hao wana zawadi zao maalum. Haya. Takbir! Hao wanapata zawadi za nidhamu darasani. Napenyezewa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamekuwa wanajitahidi kuhudhuria darasani nidhamu, lakini ni watiifu kwa mwalimu. Kwa hiyo wamepata zawadi kwa sababu ya nidhamu. Tumswalie Mtume.
Wanaofuata ni juzuu tatu. Juzuu tatu, aliyeshika nafasi ya tatu ni Saidi Salum. Takbir. Jumla ya alama ina 62, lakini anapokea zawadi ya shilingi 20,000, lakini pia na masaf kutoka Tamsia. Taasisi nzuri. Unajua haya. Anayefuata ni Hassan Msafiri, jumla ya alama 67, anapokea thamani ya shilingi 25,000 na masaf moja kutokea Tamsia. Anayeongoza nafasi ya kwanza anaitwa Nahya Nasoro. Soro anapokea kitita cha shilingi 30,000 na mashaf kutoka Tamsia. Takbir! Ustadha ananidokeza, ananiambia hayo ni maandalizi ya mashindano ya mwakani ya mkoa, ndo anawaandaa, na mimi nimemwambia jiandae vizuri, na mimi najiandaa. Tumswalie Mtume. Tutakutana inshallah. Hatua inayofuata ni majaji. MC, shika maiki nikapokee mzigo.
Mashaallah, anayefuata ni majaji, sijui MC naye yumo, sijasikia.
Taja. Njoo.
Inshallah, anayefuata ni majaji. Naomba umsome jaji wa kwanza, Sheikh Hashim ambaye ni mwenyekiti wa
Mashallah. Mashallah.
Njoo
Mwamaka, akifuatiwa na Sheikh Bilali, mwalimu wa Kawajese ambaye pia ni mjumbe katika Umoja wa Walimu mkoa wa Katavi.
amnipe msahafu. Sisi ni walimu tuna misahafu.
Mashaallah, takbir, takbir.
Allah.
Unamjua wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kuna wale ambao walisoma hadithi, aya za Mwenyezi Mungu, dua mbalimbali. Kuna binti mmoja alionyesha hali fulani ya uchamungu, dalili ya uchamungu. Dalili za uchamungu anazijua Allah, lakini kwa sisi binadamu tunaziona chache sana. Huyo binti anaitwa Bahati Omari. Yeye kabla hajasoma, yani maneno ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani alikuwa yakitaka kutoka analia na chozi. Hiyo ni dalili ya uchamungu, sio kuogopa shekhe, uchamungu.
Haogopi Allah, na ndio maana alisoma.
Ndio maana alisoma shekhe. Kama haujawahi kulia kwenye mawaidha yako shekhe, bado uko chini shekhe. Aje achukue zawadi hapa ya robo Yasini, atakuwa anasoma kwa ukakamavu, shekhe ampatie insha Allah.
Nenda pale,
Mashallah, takbir.
angalia kamera.
Maka tunategemea wengine watalia sana awamu inayokuja inshallah. Na hii zawadi ya mwisho anapewa MC.
Mashaallah, Allah,
Takbir. MC apewe inshallah. Tamsia hiyo.
nilikuwa naitamani kweli.
Nzuri sana mashallah. MC bana ni mtu muhimu sana. Basi nashukuru sana MC.
Shukuru sana.
Allah akubariki sana.